Brand new entry kabisa bana kwenye top 20, Floyd Believer, Shusha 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 Shusha. Ngoma yake ile Nasimama featuring Carlson na MC Anto ilikaa sana tu, lakini pia Shusha, that's a brand new release by the way. It's been out for some time now, ndio inaingia kabisa bana for the very first time kwenye top 20 kama kidebut fulani hivi. Lakini pia number 20 imeingia for the first time, ngoma ya Crystal Kid. Like I told you, ni msanii ambaye anafanya R&B sana tu, Rhythm and Blues. Nikwambiaga R&B ilikuja bana time ya World War II, ndo watu wakaielewa sana, na mpaka wa leo ni genre ya muziki ambayo inafanya poa tu mtaani. Ni saa 6 dakika zimepita 4 peke yake. Let's go kabisa bana kwenye ile BTS tujue kabisa bana what's going on kabisa mtaani. 07 07306155 ama 0734360120 ni namba za simu ambazo unafaa kutumia kabisa bana kubonga na mimi right now. Ni time ya countdown na already mbili zimeingia bana, brand new entries. Na maana kabisa leo zitaingia kabisa bana brand new records on this countdown sana tu, more than ever before, lakini pia zitatoka sana ama zitashuka sana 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 sana. Lakini kwanza before all that ifanyike, mbona tusiangalie kabisa bana BTS ya Vibe Yetu this week, tujue what's going on kwenye BTS. Tunaangalia bana ngoma za Nigeria. Kwa nini Nigerian music industry imeenda sana? Kwa nini ukitaja right now mpaka kitambo kidogo, wakati Beyonce alikuwa anaandaa kabisa bana albamu yake ya Lion King kabisa bana, ile aliuliza wasanii ambao wanatoka Africa ambao wanafaa waweke kwenye ile albamu yake, akatajiwa tu wasanii wa West Africa pekee. Vanessa Mdee anajua kuna conversations ambazo zilifanyika chini ya maji, angetokea kwenye ile album ya Beyonce, lakini final project wakati inafanywa hakuwa featured, so no artist from East Africa alihusika kwenye album ya Beyonce. Lakini West Africa alitokea Wizkid, mpaka Wiz alishinda Grammy yake ya kwanza kupitia ile record. Kwenye BTS, kwa nini muziki wa Nigeria ndo unaenda sana? Kwa nini Naija music, Naija Night Nairobi, BTS?
Vibe Yetu BTS.
Eto behind the scene kabisa bana, kuna reasons kadhaa kabisa bana behind ngoma za Nigeria kuenda sana ama industry ya Nigeria kuenda sana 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 sana. Issue ya kwanza kabisa bana ni population na access ya internet. Inasemekana kabisa kwamba Nigeria watu kama 213 million as of January this year, by the way, population yao ni 213 million. 213 million people in one nation. That's crazy. Nigerians are very many. Na hiyo ni reason ya kwanza kabisa bana ya ngoma zao kwenda, ya Afrobeat kwenda na Afrobeats. Unajua kuna Afrobeat na kuna Afrobeats. Sasa population na internet ni issue ya kwanza. According to zile data ambazo zilitoka from World Meters, inasemekana kabisa kwamba 43% to 51% wa Nigeria wako na access to the internet. Yani kama nusu hivi. Nusu ya 213 million ni milioni 100. So tuseme watu milioni 100 Nigeria wanaweza waka afford internet ama wako na smartphone na wanatumia kabisa bana, of course kuingia kwenye social media, kuingia kwenye TikTok, Twitter, kuangalia kabisa bana muziki wa Nigeria na kusaidia kabisa bana kupush ama kusukuma kabisa bana vibe za Afrobeat na Afrobeat itoke kabisa bana iende mtaani. Issue ya pili kabisa bana, why Nigerian music inaenda sana ni ile market ya diaspora. Nikisema market ya diaspora namaanisha kwamba wale watu wa Nigeria ambao wanakaa majuu, wanakaa USA, wanakaa London ni wengi sana. Like I said, nikianza Nigeria iko na around 213 million people. So kuna desire ya watu wengi tu ambao wanakaa Nigeria kutoka waende wakae nje. So kama mko wengi nyumbani, basi hata mko wengi pia diaspora ama mko wengi pia nje, sababu mnataka mtoke muende mtafute maisha. 40% wa Nigerians kabisa bana wako na ndoto ya kutoka waende waishi nje, na wengi so far so good wanakaa Marekani, wanakaa UK, yani wako France, kila mahali tu. Sasa ile market ya diaspora wao ndo wanasaidia kabisa bana kupush muziki wa vijana wao bana kila siku tu. 34 million ya watu Africa wanaishi nje, 34 million, na inasemekana Nigerians ndo wengi kabisa bana ambao wanakaa nje. So wakati Burna Boy naye anatoa ngoma na tuko na watu wengi Nigeria wa Nigeria ambao wanakaa London, basi wao wale ambao wanakaa London ama ile diaspora market ndo watasaidia kabisa bana kusukuma muziki. Wao ndo kama maambassadors, wao ndo kama mapromoter kabisa bana, wanajaribu kuwa infect watu wa kule with their own music and that is actually working for them kabisa bana. Issue ya tatu ni language, na watu wa Nigeria wanajua kabisa bana, hata kama wana perform in their local language, lakini ukiangalia chorus za ngoma zao ama ma lines fulani hivi ya few waga wanatupa tupa English, so inasaidia kabisa bana ile market ya diaspora. Hata watu ambao sio wa Nigeria wanaelewa kabisa bana what this guy is talking about. Language ni kitu ya maana sana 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 kwenye chorus zao, ngoma zao, a lot of them, na ni deliberate kabisa bana, ni plan. Hata ukiimba lugha lazima chorus yako iwe in English Watu wenyewe ambao wana stream muziki internationally, watu ambao wana attend hizi mashows za nje wajue kabisa bana what these guys talking about. Hiyo ni issue nyingine. Lakini issue nyingine pia ni major label presence. Nasema major label presence ni zile ma record label kubwa kubwa za kidunia. Sasa hizi wanaangalia kabisa bana muziki wa Nigeria. Nikisema hivyo namaanisha kabisa kwamba wamekuwa Nigeria kabisa, au ma label executives wamekuwa Nigeria kusoma, kukaa, ku experience kabisa bana party life ya Nigeria, na wameelewa kabisa kwamba mpaka wa leo Nigeria ndo wana provide kabisa bana wasanii wengi globally. I'm talking about Wizkid, Burna Boy, Davido, Tiwa Savage, Omah Lay, wote kabisa bana wako na deals na lebo kama Sony, Universal na Warner Music. Hizi ni baadhi ya lebo kubwa za kimataifa ambao of course ukitaja malebo basi lazima utaje Warner Music, lazima utaje Sony, lazima utaje Universal. Sasa hizi lebo zikimsign Davido, Burna Boy, Tiwa Savage, Omah Lay, Wizkid, basi unaona kabisa kama kiheshima fulani kinakuja hivi. Na hizi lebo of course ikikusign, distribution yako inakuwa 360, marketing yako inakuwa kubwa sana. So that major label presence inasaidia sana. Lakini pia issue nyingine pia ni juzi kati hapa collab zikaanza kuja kadhaa kabisa bana. Tuliona Beyonce na ile Brown Skin Girl alimweka Wizkid. Beyonce sio mchezo kukupa feature. Beyonce hata bwanake Jay-Z mara moja moja tu anafanyanga collaboration. So akifanya collab na Wizkid, it's a very big thing. Tunakumbuka pia Peru the other day, Fireboy DML na Ed Sheeran. Hizo collab zinafanya kabisa bana Afrobeat ziende. Wakati msanii wa Africa sema Burna Boy ana win Grammy, it's a very big thing kwa industry ya Nigeria. Muziki unauza, lakini jina ya Afrobeat, jina ya Nigeria, jina ule artist pia inazidi kusonga, na ikienda ndo wale wengine ambao wanatokea chini wanapata pia space ya kuingia kabisa bana venye nafaa. Lakini the big issue kuhusu BTS ya Nigerian music ni kuhusiana na Billboard, ambao saizi is official kabisa kwamba kuna ile chart ya Afrobeat ambayo ipo tu kwenye Billboard pale UK na of course US of A. Yaani kuna chart za muziki hizo zingine, alafu kuna chart ya Billboard yenye specifically ngoma zote zenye ziko kwa ile chart ni Afrobeat. Natoka Nigeria, West Africa sana sana. Hiyo chart iko Marekani, na ile chart kabisa bana, watu wa Nigeria ndio waliitisha. Wale music executives ambao wanakaa chini wana decide huyu aende, huyu asiende, huyu afanye hivi. Wale ndio waliitisha kabisa bana wapewe chart yao ya Afrobeat, na Billboard walikubali. Kitambo walikuwa na chart ya dancehall na nini, lakini waliweka chini sababu haikuwa anafanya poa. Na ukiona Billboard imekubali kabisa kwamba tupatie Afrobeat, this genre of music ambayo inatoka Africa, tuwapatie chart yao hapa hapa kwetu USA, basi ujue it's a very big deal, it's a very big culture, na watu wameembrace vizuri kabisa bwana venye nafaa. Na wasanii ambao wanakaa huko pia of course wanasikiliza ile countdown, wanaicheck kabisa bana kila siku. Ndio maana everyday utasikiliza Peru, utasikiliza, utaona Chris Brown ana dance kwa ngoma za kina Davido, Burna Boy. It's a vibe. That is the kind of music ambayo inasikika nje. Issue nyingine ni wasanii wa Nigeria husaidiana sana. Mara ngapi umemsikia ama umemcheck kabisa bana Wizkid akifanya show O2 Arena, Davido akatokea kumsaidia. So ile backup ambao wanafanya na each other is a very big thing. So hizo ndo baadhi ya zile mapoints ambazo zinasaidia kabisa bana ngoma za Nigeria ama Afrobeat na Afrobeats. Unajua kuna ile Afrobeat ambayo ilikuja back in the days sana tu, alafu kuna Afrobeats yenye sasa kina Diamond, kina Davido, kina Wizkid ndo wanapitisha right now. Afrobeat ni kitambo sana. Afrobeat ilikuwa very traditional. Afrobeats ongezewa ma S hapo juu, sasa ndo pretty much urban ndo watu wanatumia saa hizi. So nafikiri hizi points pengine Kenya tuko wengi sana, East Africa tuko wengi sana, because these guys 213 million people in one nation, that's crazy. Hapo wamewashinda kabisa bana, so far so good. The only thing tunaweza fanya ni kujaribu sisi wasanii wetu pia tutafute major deals na labels za kimataifa. Diamond alisign 360 na Warner Music kusaidia wasanii wa Wasafi kudistribute. Hizo ndo baadhi ya deals ambazo tunataka kucheki. Sign kabisa bana na major label, zile label zinasaidia kabisa bana image ya msanii kutoka nje na sound yake pia kuenda. Ikifanyika hivyo basi na sisi pia pretty much very soon utasikia Uswazi Family wameshinda Grammy, utasikia Zinking the OG ameshinda BET. Hizo ndo levels ambazo tunataka tufikie. Kwenye BTS ilibidi kabisa bana hiyo story ya Nigeria tuiangalie kidogo, sababu imekuwa kubwa sana mpaka na sisi tumecomplain Nigeria Night Nairobi sijui nini nini. Mwisho wa siku jamaa wanajisupport sana big time, lakini pia wameitisha chart kubwa sana uko Billboard inaitwa Afrobeat chart exclusively, zile ngoma zote ni za Afrobeat. So pengine na sisi pia one day tufike hizo levels, nobody knows. Ndio BTS ya leo.
Vibe Yetu BTS.
All good kabisa bana, tutoke very very fast kwenye BTS tuingie mtaani tucheck na watu ambao wanasikiliza right now. Remember kupitia SMS ya 0707306155 ama 0734360120 unaweza ukapitisha bana comment zako. Zinapanda sana leo kwenye countdown, zinashuka sana pia tu. So stick around kabisa bana. Shout out to kila mtu ambaye anaacha comment yake bana kwenye Facebook ya Anga Caleb. Kwa hiyo I see you all and I so much appreciate it kabisa bana. Willy Bazu, I see you kabisa bana. Kinuthia Kemis anasema weza ya free runs ipande kabisa bana venye nafaa. Trevor, nakuona kabisa bana, I see you. Chekiana baadaye kabisa huyu ndugu. Nakucheki. Nakucheki. Number 17 kwenye countdown ya leo. Ngoma kali kabisa bana, baadhi ya zile marecords ambazo lazima tu taje taje. Ngoma kali. Huyu anaitwa Hamadi King, ni Young King ambaye anatoka pande za section 58, anafanya vizuri sana. Na yeye pia anaimba R&B. Ngoma inaitwa Sijasahau. Natokea first month ya countdown imekuwa kuwa tu, lakini kwenye month ya pili bado pia inapatikana. Sijasahau bana, inajaribu kuexplain relationship fulani ama venye demu wako fulani ama chali yako fulani alifanya ufeel, unasema we sijasahau, ukihope atakusikiliza bana, mrudiane mfanye vitu fulani poa sana. Number 17 imekuwa produced na Jeremy Producer, ngoma kali sana. Enjoy now. Hii ni vibe yetu na ni vibe kama lote.